Albert Msando ambaye ni wakili mwandamizi amewataka viongozi wenye mawazo mazuri kuhusu mkataba wa uwekezaji wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kuwasilisha mawazo hayo kwa njia ya kistaarabu na sio kutoa maneno ya kashfa dhidi ya serikali, kitendo ambacho sio sahihi. Hayo yamesemwa leo jijini Mwanza kwenye mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo pamoja na mengine viongozi mbalimbali wametumia mkutano huo kutoa elimu juu ya uwekezaji wa bandari.
Mimi kama nilivyotambulishwa, naomba pia nijitambulishe ili ninapozungumza mtapata fursa ya kupima kwamba nazungumza kitu ninachokijua au na mimi nabahatisha kama wale wengine ambao wamebobea kwenye masuala ya mirathi na masuala ya mazingira. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Handeni, lakini ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, vile vile ni wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Jana nilimsikia ndugu yangu mmoja akiwa Kagera huko anasema kwamba kuna watu wamefundishwa na maprofesa, kwa hiyo anataka kutuaminisha wakisema wao hawawezi kukosea. Sasa mimi ni mjibu profesa anayemzungumzia na mimi amenifundisha na ndiye aliyenisimamia kwenye utafiti wangu wa digrii yangu ya kwanza, lakini pia vile vile ninayo digrii ya pili ya ubobezi kwenye sheria na ninayo digrii nyingine ya ubobezi kwenye utawala wa umma, na nimefanya kazi ya uwakili kama wakili wa kujitegemea kwa zaidi ya miaka 17. Kwa hiyo nimeandaa mikataba, nimeisoma mikataba na naelewa. Ndugu Katibu Mkuu, serikali ya awamu ya sita tarehe 25 mwezi wa 12, mwezi wa 10 2022 iliingia kwenye mkataba wa makubaliano ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha shughuli za bandari. Kwa hiyo mkataba huu ni mahususi kwa mambo yaliyotajwa kwenye kiambatanishi namba 1. Sasa hii ipo kwenye mkataba na mkataba ninao hapa, ni huu hapa. Wale wenzetu wana tabia wakati wanaongelea huu mkataba hawausomi, wanaupeperusha hivi kama kitambaa cheupe. Sasa mimi ningependa nisome kwamba ni wapi tumesema kwamba yanayohusu ni yale yaliyotajwa katika kipengele nilichokisema. Hiyo naipata kuanzia kifungu cha kwanza, kifungu cha 5 na kifungu cha 4. Kote huko ukipita utaona. Lakini kifungu cha 4 kinachopatikana ukurasa wa 15 kinasomeka hivi. Nitasoma kwa Kiingereza, nitakitafsiri ili tujue kinasemaje. Kiko hapa. Kinasema scope of cooperation and implementing entities. Namba 1, the scope of this agreement is to facilitate the implementation of the areas of cooperation set out in Appendix 1 to this agreement. Maana yake ni nini kwa Kiswahili cha kawaida? Kwamba mawanda, maeneo ya kushirikiana katika utekelezaji wa mkataba huu yametajwa kwenye kiambatanishi namba 1 ambacho ni sehemu ya mkataba. Kuna hoja ambazo zimekuwa zikiibuliwa na viongozi wangu waliotangulia hapa wameanza kuzijibia. Hoja ya kwanza, wamesema bandari zote zimeuzwa. Kwa hiki ambacho kimesemwa, Je, nawauliza, bandari zimeuzwa? Mmesikia bandari zote zimeuzwa? Kuna makubaliano hayo? Sasa wao wanapoleta hoja bandari imeuzwa, wametoa wapi? Wakati kiambatanisho namba 1 tumekisoma wote kwa pamoja leo Mwanza. Sheria inayounda mamlaka ya bandari ya mwaka 2004 kifungu cha 3 kimemtaja mamlaka ya bandari kwamba ndiye landlord, ndiye msimamizi wa bandari, ndiye mwenye nyumba. Lakini kifungu cha 12 kifungu kidogo cha 3 kifungu kidogo cha kwanza A, D na E vimeelekeza TPA ndio ana mamlaka ya kusimamia bandari zetu na ardhi yake, pamoja na kuingia mikataba yote ya kukodishia ardhi. Ndugu zangu, ni nani ameona mkataba TPA amekodisha au ameuza ardhi? Hakuna. Na mkataba huu umesema, ameeleza hapa mama yangu waziri wa ardhi kwamba serikali imeelekezwa kwanza, hakuna suala la umiliki wa ardhi yoyote ndani ya Tanzania litakalojadiliwa au kuingiliwa mkataba. Hakuna. Umiliki ni excluded,
Atakuwa wapi? Nimeona anapita anatoka hapa kinyume
excluding ownership rights, ndio maneno yaliyotumika kwenye mkataba huu. Lakini kama hiyo haitoshi, mkataba huu umesema masuala yote ya ardhi yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria halali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wana kanda ya Ziwa, yoyote anayedhani kwamba yeye anaijua sheria ajibu hiyo hoja niliyoisema leo. Bandari haihusiki. Sheria husika ya mamlaka ya bandari ya mwaka 2004 haitoi fursa kwa mamlaka ya bandari ambaye ametajwa kama mtekelezaji wa mkataba huu kuuza ardhi. Haiwezekani. Waache uongo na porojo, waende wakafanye kazi nyingine. Akasema kama unajiona una mawazo mazuri yalete tukusikie. Sasa mtu anaambiwa leta mawazo yako, asivyo na shukrani, alivyo mtovu wa nidhamu na mkosefu wa fadhila, anaenda kumtukana Mheshimiwa Rais. Na ndio maana tumesema tutakuja kumjibu kule kule alikopeleka matusi yake, tutamjibia huko huko. Hatutaleta biashara za ustaarabu unapomtukana Mheshimiwa Rais. Hatutakuwa wastaarabu unapotukana Chama cha Mapinduzi. Tutakujibu kwa kiwango kile kile cha upuuzi wako, kwa kuonyesha kwamba sisi sio wapuuzi kama wewe. Ndugu Katibu Mkuu, nimalizie kwa kuwahakikishia wanakanda ya Ziwa mkataba uliosainiwa tarehe 25 mwezi wa 10 ni mkataba halali wa kisheria, umetoa fursa kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutekeleza maeneo yaliyotajwa kwenye kiambata namba 1 tu ili kuleta ustawi na maendeleo kwa wananchi wetu, kuleta maendeleo kwa watoto wetu. Na jambo hili ambalo tumelisaini, Chama cha Mapinduzi hatujalitoa mtaani. Kitabu chetu kiko hapa, ukurasa wa 92 wa kitabu hiki. Tulikuja hapa mwaka 2020, tuliwaahidi wanakanda ya Ziwa, tuliahidi yafuatayo. Ukurasa wa 92, waambieni wakasome.